Viatu mwingine ambaye ana viatu nani? Yuko wapi? Na ambaye viatu vimekwisha kabisa vimetoboka yuko wapi? Mama. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Viatu 10, 150,000, si ndio? Viatu 10, 15. Yuko wapi mwalimu? Nitakuja kuvikagua. 11. 150,000 hizo za viatu za hao watoto. Sawa? Sawa? Ni watoto mmenunua viatu na nani? Na mtaenda kuambia wazazi. Mkoa nini? Viatu mwanunulie viatu vizuri. Haya. Hapa nimebakia na 20,000 hapa, bado tunaendelea na harambee ya mtoto hapa. Leta huko. Sawa. Zitapatikana hapa. Asante. Ha? 30,000 za pia mbili, yuko wapi mwalimu? 30,000 za pia mbili za binti hapa. Alafu umesema sweta shilingi ngapi?
Nyingine ile.
Aha. Umesema sweta shilingi ngapi? Shilingi 12,000. Uniform shilingi ngapi? Uniform shilingi 20,000. Haya, 20 za uniform pia nyingine. Sawa? Haya, tunakuja 12,000. Hapo pana ngapi? Pana 20. Aha. Madaftari unayo? Unayo madaftari? Jamani, mtoto mtafutieni mafuta leo hii na kofia leo hii hii. Sawa? CCM oye! Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nani?
Leo tarehe 23 mwezi wa kwanza, kamati ya siasa mkoa wa Songwe iko kwenye ziara ya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa muda huu tumetembelea shule ya msingi Nakawale kuona ujenzi wa madarasa matatu wa mradi wa Boost, na imeona mradi ni mzuri, lakini baada ya kuingia madarasani na kuongea na wanafunzi nimegundua kwamba kuna wanafunzi ambao wana matatizo ya uniform. Lakini mbali ya hapo nimeweza kukuta mtoto mlemavu wa ngozi ambaye hana sweta wala viatu wala mafuta ya kujipaka kwa ajili ya kuokoa ngozi yake. Kamati ya siasa ya mkoa chini ya uongozi thabiti wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Gadiel Tulo Mwampashi imeweza kupitisha harambee ambazo imepatikana shilingi 333,000 ambazo pamoja na kununulia mtoto mlemavu mafuta, uniform kwa maana ya sweta, viatu, sketi na vitu vingine. Pia imeweza kutoa fedha hizo kwa ajili ya watoto wengine ambao walikuwa hawana viatu, masweta na wengine ambao uniform zao zimechanika. Imeweza kupita madarasa mengine na kugundua watoto zaidi ya 40 ambao hawana viatu, masweta na uniform kwa ujumla. Pia imeweza kumwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Momba aweze kutoa fedha hizo ambazo ameahidi atatoa shilingi 462,000 kwa ajili ya kununua vifaa hivi. Yote hayo yamefanyika katika ziara hii ya kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakikagui tu miradi, majengo, miundombinu na vitu vingine, na pia ni pamoja na kuona watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na kutafuta mbinu mbalimbali za kuweza kuwasaidia watoto hawa kama ilivyofanyika katika shule hii ya Nakawale. Pamoja na haya, chama sasa kila kitakapokwenda kinatoa agizo na wito kwamba wakurugenzi, wakuu wa wilaya na viongozi wengine waweze kupita katika shule mbalimbali na kuona watatizo wenye mahitaji maalum, ikiwa ni pamoja na uniform, viatu na vitu vingine. Na sisi kama kamati ya siasa pia tunaagiza kamati za siasa za wilaya ziige mfano huu wa kamati ya siasa ya mkoa. Kila wanapopita wasiangalie majengo, miundombinu na vitu vingine, pia waangalie watoto wenye mahitaji maalum. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala!